Kwa nini kila unapoomba habari ya mume au mke aliye sahihi, Mungu huwa anakaa kimya, hajibu lolote? Sasa mimi nataka nikupatie sababu ambazo zinamfanya Mungu asijibu maombi unapohitaji mume au mke sahihi wa kuoana naye. Sababu ya kwanza kabisa, unakuwa unamwomba Mungu angali tayari majibu unayo mwenyewe. Unakuta mtu anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ninataka unipatie mume. Angali tayari kichwani mwake anajua kabisa, mimi nataka mwanamume mweupe, mimi nataka mwanamume fulani ana kifua, na tayari umeshampoint kabisa, unamjua fulani ndo ana kifua, fulani ndo mimi naona sampo yangu. Sasa mawazo ya Mungu sio kama mawazo wawazavyo wanadamu. Wewe unaweza ukawa unawaza umpate mwanamume wa aina fulani uliopendekeza, mwanamke wa aina fulani uliopendekeza, lakini Mungu alikwisha kukuumbia mtu wa aina fulani ambaye wewe hujaipendekeza. Ndio maana Mungu sasa hataki kubishana sana na wanadamu. Ndio maana Mungu anakaa kimya. Kukaa kimya kwa Mungu anakuacha wewe utimize mapenzi yako yatakayo, kwa sababu unapoenda kuomba tayari majibu umekwisha kujipatia mwenyewe, na Mungu anakaa kimya. Sababu ya pili, kushiriki tendo la ndoa. Unajua, unaposhiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yake ni anguko. Na kila unapoanguka usiendelee kujifariji kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe. Kuna muda mwingine Mungu anauondoa uso wake mbele yako kwa sababu ya anguko lako. Unapoenda kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yake umezini. Umevunja amri moja miongoni mwa amri 10 za Mungu. Na pale Mungu sasa anakuwa hasikii tena maombi ya mwenye dhambi kwa sababu ni makelele mbele zake. Kwa hata uende na mapendekezo, nataka mume, nataka mke wa aina hii, wa aina hii, mwenye kumcha Mungu, kufanya chochote, Mungu anakaa kimya kwa sababu unaenda kuomba vibaya. Umeshatanguliza anguko kabla ya maombi. Ndio maana Mungu anakaa kimya, anaangalia tu show inavyoenda. Kwa sababu muda huo huo unamuomba Mungu, unamaliza labda tatu kavu, mnaenda mnafutuliana wenyewe. Sasa Mungu hawezi kukujibia maombi ya aina hiyo. Sababu ya tatu, Mungu anasubiria ufahamu wako wa mazingira kwanza. Hii utaiona wakati Adamu amelala, anapoamka anaulizwa sasa. Adamu anaanza kuelezea, anasema huyu ni nyama katika nyama zangu na mifupa katika mifupa yangu. Inamaanisha Adamu ndo aliweza kufahamu kwamba huyu ndio msaidizi wangu, huyu ndio ataitwa mwanamke. Sasa hapa huwa Mungu anasubiri kwanza ufahamu wako juu ya mazingira. Sasa angalia mazingira yako. Wakati unaenda kumwomba Mungu, umeshakuwa na wanaume zaidi ya 30, zaidi ya 40. Unajua mambo yote yanayotendeka kwenye mambo ya ndoa. Yaani umeshakuwa mwalimu kuliko hata waliokaa kwenye ndoa. Mazingira yako, ufahamu wako umeshafikia kiwango cha juu. Kwa hata Mungu akiingiza mashauri ndani yako, inakuwa ni ngumu kumwelewa Mungu. Mungu anasubiri aingize mashauri kwenye akili mpya. Ndio maana Adamu alipoamka tu anaulizwa. Na Adamu akafahamu kwa sababu ndio mara ya kwanza anamuona Eva. Sijui kama unanielewa vizuri. Muda mwingine ufahamu, kwa sababu kujua kwingi ndio kuhukumiwa kwingi. Umejua wanaume wengi, umejua wanawake wengi, ufahamu wa mazingira. Na ndio huo unaokupa shida kushindwa kujua kwamba ni yupi sahihi, yupi wa kwenda naye. Lakini Mungu amenipatia nafasi. Maombi haya ambayo nayaanza wiki hii, wewe uwe na mchumba, hata kama uwe nao 20, wewe utanitajia majina yao, mimi nitakwambia kwamba wa kuoana naye ni yupi, yupi utaoana naye na yupi mtafanikiwa. Vinginevyo utasubiri sana. Lakini chukua namba ya simu hii, andika neno ndoa, alafu tuma kwenye WhatsApp namba hii. Mimi nitakuunganisha na nitaomba pamoja nawe. Maombi yanaanza wiki hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.